Wa fi riwayati li-Muslim, na katika mapokezi ya Muslim peke yake, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala inna lillahi malaikatan sayyaratan fudala yata, kuna kwangu imevutika kidogo, yatatabauna, ndio kuna nun mwisho, Yatatabauna majalisa dhikri fa idha wajadu majlisan fihi dhikrun qa'adu ma'ahum wa haffa ba'dhum ba'dha biajnihatihim hatta yamla'u ma bainahum wa baina samai dunya fa idha tafarraqu araju wa sa'idu ila samai fayasaluhum Allahu azza wa jalla wa huwa a'lamu. Tusimame hapo alafu tutafsiri kipande hichi. Mabehewa haya tujue namna ya kuyakata. Na nyie mjifunze namna ya kufundisha hadithi ndefu kama hizi. Ukilitiririsha lote watu wanasahau. Unakwenda unatafuta sehemu unatulia, unafasiri, unasogea tena unatulia, hivyo hivyo mpaka unalimaliza. Haya, wa fi riwayati li-Muslim, na katika mapokeo mengine ya Muslim, ile ilikuwa ni muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Alafu Muslim anayo nyingine ya peke yake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka Abi Hurairah Mungu amradhi, ani Nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka Mtume sallam qala, kasema inna lillahi malaikatan sayyaratan, hakika Mwenyezi Mungu ana malaika wanaotembea. Sayara hapa sio gari, wanaotembea. Na wakati ule bado gari hizi hazijavumbuliwa. Sayara ilikuwa ni caravan, misafara. Kama mtakumbuka kwenye sura Yusuf imekuja wajaat sayaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwahu qala ya bushra hadha ghulam wa asarruhu bidaa. Wajaat sayaratun, and a caravan came, na msafara ukaja. Sayara pale ni msafara, si gari, kwa sababu wakati huo bado gari hizi hazijatengenezwa. Kwa hivyo inna lillahi malaikatan, hakika anao Mwenyezi Mungu malaika sayaratun, wa misafara, fudhalaa, walio bora, yatatabauna, wanafuatilia majalisa dhikri, vikao vya kumtaja mwenye. Kuna neno nini haijafahamika? Fudhalaa. Sayara ni msafara wa kama vile doria ya polisi. Mkianza kufanya fujo zenu za kisiasa, si unaona askari humo wanatembea makundi 10, 9. Fudhalaa, bora, inatokana na neno afdal. Fudla, kwangu mimi kaandika fudhala. Sawa, ndo hao hao, lakini bora. Fudla na fudhala. Ukitumia fudla, ukitumia fudhala, maana yake ni bora. Vitabu labda usiseme hujalifahamu neno, sema kwenye kopi zetu imeandikwa fudla, huku imeandikwa fudhala. Nyie kwenu imeandikwa ni fudla, fudhala. Fudhulan. Huku kuna hamza sasa. Zote zinajuzu, fudhalan, fudhala na fudhla, zote zinajuzu katika kutumia. Ikiwa imeanguka hamza, ikiwa hakuna hamza, ikiwa fudla au fudlan, zote ni hivyo, yote na maana moja hiyo. Haya, kwangu kuna hamza imeanguka, kwa hivyo fudlan na fudla na fudhala zote sawa, walio bora. Yatatabauna, wanafuatilia majalisa dhikri, vikao vya nini? Vya dhikri. Kwenye hadithi ndio tatizo lake, au tuseme changamoto yake, imepokewa kwa mujibu wa wale masahaba walivyokuwa wanazungumza lugha zao. Kwa kila mmoja anaweza kuja na tamko lake, kila kimaanisha jambo lile lile lile. Fa idha wajadu majlisan, wakikuta kikao, fihi dhikrun, ndani yake kuna kutajwa Mwenyezi Mungu, basi qa'adu ma'ahum, hukaa pamoja nao. Inafanana na ile ya mwanzo. Wakikuta wanakwenda wanakaa. Wa haffa ba'dhum ba'dha, na hujirundika baadhi yao kwa baadhi yao, biajnihatihim, kwa mabawa yao, hata mpaka yamlau, wanajaza ma bainahum, kilicho baina yao, wa baina samai dunia, na baina wingu wa nini wa dunia. Tupate basi wanajaza Kilicho baina yao wale watu na baina ya mbingu mpaka juu wanarundikana. Fa idha tafarraqu araju wa sa'idu ila as-samai fayasaluhum Allahu azza wa jalla wa huwa a'lamu min aina ji'tum fayaquluna ji'na min indi ibadin laka fil ardi yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yuhallilunaka wa yumajjidunaka wa yasalunaka. Qala wa madha yasaluni? Qalu yasalunaka jannataka. Qala wa hal ra'aw jannati? Qalu la ay rabb. Qala fa kaifa law ra'aw jannati? Qalu yastajirunaka wa yastajirunaka. Qala wa mimma yastajiruni? Qala min narika ya rabb. Qala wa hal ra'aw nari? Qalu la. Qala fa kaifa law ra'aw nari? Qalu wa yastaghfirunaka. Fayaqulu qad ghafartu lahum wa a'taytuhum ma sa'alu wa ajartuhum mimma istajaru. Qala yaquluna rabbi fihim fulanun 'abdun khatta'un innama marra fajalasa ma'ahum. Fayaqulu wa lahu ghafartu humul qaumu la yashqa bihim jalisu. Ndo tunaimaliza hii hadithi, na tukimaliza hii tutasali insha Allah taala. Hatutaendelea leo, ili behewa limetukamata kwa kweli, eh? Mabehewa haya. Fa idha tafarraqu, wanapokwisha tawanyika au kutawanyika, kila mmoja kwenda eneo lake, araju, hupanda wale malaika. Hii wau ya mwanzo tafarraqu inahusu wale watu waliokaa pamoja watakapokwisha tawanyika, lakini hii araju wanapanda inahusu malaika. Tumefahamu faili wawili tofauti hawa, wote ni wao, lakini mmoja iliwahusu wale waliokaa, mmoja imehusu malaika, eh? Maana malaika ndio waliotoka juu wanarudi tena juu, na ndio unapata neno mi'raj. Mi'raj maana yake kupanda, araja uruji ni kupanda, kinyume chake nuzul kushuka. Ta'ruju almalaikatu ilayhi, kupanda. Kwa hivyo hili la pili linahusu malaika, la mwanzo linahusu watu. Fa idha tafarraqu, wanapokwisha tawanyika wale watu, kila mmoja akaenda zake, wa araju, na wakapanda wale malaika, wasaidu ila samai, na wakapanda kwenda mbinguni. Fayasaluhumullahu azza wa jalla, anawauliza Mwenyezi Mungu mtukufu aliyotukuka, wa huwa alamu, naye anajua, kama hadithi iliyotangulia kule nyuma. Min aina ji'tum, mmetoka wapi nyinyi? Fayaquluna, wanasema ji'na min indi ibadin laka, tumekuja kutoka kwa waja wako, fil ardhi, katika dunia. Yusabbihunaka, wanakutakasa, wayukabirunaka, wanakutukuza, wayuhalilunaka, wanatamka la ilaha illa Allah, yani wanakiri kwamba hakuna abudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Wayahmaduna, wanakusifu, wayasalunaka, wanakuomba mambo mbalimbali. Qala wa madha yasaluni, na nini hasa wananiomba? Qalu, sema yasalunaka jannataka, wanakuomba pepo yako. Qala wa hal ra'au jannati, je wameiona pepo yangu? Qalu la ay rabb, hapana ewe Mola. Ai ile ni da ile ai bi maana ya, wanadi man tad'u biya au bi aya au hamzatin au ay wa in shi'ta haya, ile ay maana yake vile ya rab, ewe Mola, na inatumika kwa kuitia hiyo, kuita. La ay rab, hapana ewe Mola, hawajaiona. Qala, anasema fa kaifa law ra'au jannati, ingekuwaje basi wangeiona pepo yangu? Basi hawasemi zaidi. Qalu, utusema wayastajirunaka, na wanajikinga kwako. Qala, tasema hiyo neno gani liko hapo limefutika kidogo? Wa mimma, na kutokana na kitu gani yastajiruni, wanajikinga kwangu. Mimma, kutokana na kitu gani wanajikinga kwangu? Qalu, wasema min narika ya rab. Unaona hapa imekuja rab badala ay, ya rab, wanajikinga na moto wako wewe Mola. Qala, atasema wa hal ra'au nari, na je wameuona moto wangu? Qalu la, unasema hapana, hawajauona. Qala fa kaifa law ra'au nari, basi ingekuwaje kama wangeuona moto wangu? Qalu, watasema tena malaika, wayastaghfiruna, wanakuomba msamaha. Fayaqulu, wanakuomba wasamehewe. Fayaqulu, atasema Mwenyezi Mungu, qad ghafartu lahum, nimewasamehe. Wa a'taituhum ma sa'alu, Na nimewapa walichokiomba ni pepo. Wa ajartuhum mimma stajaru, na nimewakinga na kile wanachokinga nacho, yani usingie moto. Unaona faida ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwa pamoja hizi. Sasa leo anakuja mtu anazipiga vita, anaona kama hazipo, na faida zake kubwa sana hizi. Haya bwana, qal, basi atasema yaquluna rabbi, watasema malaika, yule mpokezi kasema, watasema malaika, rabbi, mola wetu, fihim fulanun, yumo mtu fulani, abdun, ni mja, khata, watamtaja kwa jina. Sasa pengine mimi na wewe, Mungu atuepushe, ha? Mtu ataja kwa jina, abdun khata'un, ni mja mwingi wa makosa. Ile kullu ibn adama khata, abdun khata'un, mja mwingi wa makosa. Inama marra, tena si penginevyo, kapita tu pale, fajala samahu, akakaa nao, kaona kama pana ngoma hivi labda hapa na au patakuja ubwabwa, au patatolewa sadaka, akaona msikose uhondo, ngoja niingize mimi nitizame kuna nini, sijui toka sadaka hapa. Basi kapita akakaa nao tu, hakuwa na madhumuni ya kukutaja. Fayaqul, Mwenyezi Mungu atasema wala hu ghafartu, na huyo pia nimemsamehe, na huyo pia nimemsamehe makosa yake. Humul qaumu, hao ndio watu bwana, la yashqa bihim jalisum, hapati ubaya atakayekaa nao, atafaidika tu kwa chochote. Tufike hapa inshallah taala, tutakuja kuanza hadithi inayofuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.